Leo hii mimi niliwaambia Matole kwamba tunachokifanya hiki kinaangaliwa na wenzetu wapinzani. Leo hii tunaenda tena, nasikia Simba kinavyosemekana ameenda sijui FIFA kushtaki, lakini sina uhakika. Mimi siamini Simba akaenda kuichongea nchi yake, lakini wanatufuatilia wa Nigeria, wa Ghana, nje huko, umeelewa vizuri, wa Kongo, wa Kenya wanafuatilia huu uchafu unaoendelea, wanafuatilia. Kwa ile kilichotokea kile ku step down ile ni nzuri kwa afya ya soka letu. Wameshindwa. Msizipe mpaka nafasi mamlaka kuingilia haya mambo. Jambo litakiwa liishie BMT, baraza la nini la michezo, hata wizarani lisingefika. Wameenda wizara wamefeli, mpaka mnaitwa Ikulu Chamwino Dodoma. Sasa hizi tunafikiria mambo ya mama anaangalia kwenda kuvunja bunge, twende uchaguzi mkuu mwaka huu wa kimataifa namna hii. Kwenda kuamua mechi ya Machi 8. Mechi kila siku nimewambia Matole hapa, madhara yake FIFA wakiban ni taifa ni mbaya. Tulikuwa na posti mabomba ya sindano, mnaona raha, mnasemelezeana, wanafuatilia. Mara huyu sijui anaonekana anaweka sumu kwenye vyumba, mara sijui ulozi, vitu vingi vingi, mnaona raha, yani mnaangaliwa, teknolojia inaishi. Yani hapo ukisafu ulozi huu hapa uwanja wa Taifa, vyumba sijui kuwekwa sumu kwenye AC hii hapa, mabomba ya sindano YouTube hii hapa. Nyinyi mnaona raha tu, mnasemelezeana, mnaharibu image yenu.
Tafsiri yake ni kwamba hata kama vikiwa vinafanyika havipaswi kuwekwa wazi katika maslahi mapana ya taifa.
Sio tu taifa, taasisi zinazohusika na hilo jambo, yani TFF wanapoliona jambo waite, kama ni kuviashiria vya rushwa, ita TAKUKURU wafanye uchunguzi, au ndio professional wa jambo hilo. Mnahisi kuna matumizi ya nguvu sijui ya madawa, ita madaktari wapime wachezaji wa hiyo timu husika. Umeelewa? Afu unatoka na ripoti kwamba bwana they are clean. Mnanyamaza tu, yani mnanyamaza tu, mashabiki wanaeneza, mnanyamaza tu. Yani mtoe ripoti, mashabiki wataeneza.
Tafsiri yake ni kwamba kwa maana yake watu wamesababisha, yani kutokuwajibika kwa baadhi ya watu waliko kwenye mamlaka ndio kumepelekea watu.
Ngonga ngongele, yani hapa chini, yani nchi hii maeneo mengi, taasisi nyingi, watu wenye akili ndogo na watawala akili kubwa. Yani mimi na uwezo mkubwa kuliko upuuzi ulikuwa unaendelea. Na hapo mimi sitaki uongozi, nataka hii habari niendelee kuelimisha. Mimi tasnia yangu ni kutoa elimu, lakini nalinda image ya nchi. Umeelewa? Wizara ya Habari, Wizara ya Habari. Wakati Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Profesa Palamagamba Aidan Kabudi anaingia madarakani, alituambia hivi: Wizara ya Habari ni wizara nyeti, wizara ambayo ni mtima wa taifa. Mimi kazi yangu ni kuyasema mazuri yanayoendelea ligi hii. Nataka nimzungumze Mzize Faisal Salum, nimzungumze Kagoma kwa nguvu. Umeelewa? Bitegeko, si ndio? Bitegeko si unamjua? Nataka nimzungumze kwa unaga unaga hapa sasa nimuongelee positively. Nimtangaze Bitegeko thamani yake. How professional that kid is. Nataka niongelee hapa. Sio Bitegeko anatumia madawa.
Na kama basa umesema umnongelee positively, na what if kama kuna negatively hazipaswi kuongeleka kabisa?
Natoa ushauri na shauri, maoni. Who are you? Mimi nimefanya uchunguzi, mimi na uhakika hapa kuna mchezaji ametumia dawa. Hivi unajua maana kutamka? Mwanahabari, no research, no right tufanyaje kuspeak.
Hapa sio mwanahabari, kuna maneno ya mashabiki tu ambao.
Sasa mimi ndio shabiki sasa unanikosea. Hapo mpango interview itaishia hapa hapa. Mimi sio shabiki, unanikosea. Please. Sawa eh? Kama Tole awe anakupa homework hiyo. Mimi ukija hapa kwangu naongea kama mtangazaji wa habari za michezo au mchambuzi. Kwa mtangazaji wa habari za michezo nitatoa hoja, tutajadiliana. Lakini nikiwa kama mchambuzi nitatoa maoni na nitashauri. Umeelewa tofauti yake? Mtangazaji wa michezo ambaye ni wewe, umetoa hoja, mimi natoa uchambuzi na dadavua, natoa maoni na ushauri. Kwa hapa mimi siwezi kusema wametumia madawa hawafai, nimepima mimi daktari. Yaani pale twende kwa dokta na mabomba na mchezaji anapimwa, bwana dawa hii iliyotumika na mchezaji huyu ni sawa kwa sababu gani? Malaria. Okay. Basi kumbe ni malaria. Umeelewa? Kanuni za ligi zinaruhusu mtu kucheza amepiga sindano za malaria? Ndio, tick box. Ndio mwanahabari anatakiwa kufanya hivyo.
Mimi naenda kwenye peji yangu bro. Ngonga ngongele hamna. Mi I'm not ngonga ngongele. I'm not smart but I'm intelligent. Kwa sababu mimi nafanya research bro. Nasoma. Siwezi kutamka kauli ambayo sina uhakika nayo bro. Nisamee, niko chini ya miguu yangu. Saa hii mimi na wewe tukijadiliana hapa, Bitegeko ni namba 6 bora, sio namba 6 bora? Kagoma sio kiboko kabisa, sio kiboko kabisa. Dickson Job unamkubali umkubali? Hamza balaa sio balaa. Umeelewa vizuri? Faisal Salum walete Mzize. Umeelewa vizuri bro? Yaani tuna raha namna hii. That's what we supposed to do. Tunaona nidhamu mbaya, tunashauri sasa. Mimi kama mshauri, kama mchambuzi, management yake iangalie tabia na mienendo ya Mzize, inaweza kaharibu career yake. Anatakiwa ajitunze, asiende kuzurura usiku, asinywe pombe, ajitunze, ale vizuri. Mfano mizuri wachezaji waliojitunza ni kina Cristiano Ronaldo kubwa, huyo mchambuzi.
Umezungumzia kwamba maneno ya mashabiki si hayapaswi kusikilizwa, lakini wachambuzi wengi na wanahabari wengi wamekuwa wakisimama katika wanaopaswa kutopewa.
Nimesema mashabiki wasisikilizwe. Mashabiki, msikiliza. Shabiki mimi siwezi kumuongelea. Shabiki ana nafasi ya kuongea opinions zake kama shabiki kwamba anafurahia. Yeye anaruhusiwa, lakini wewe mwanahabari na mchambuzi kemea hiyo. Viongozi waliokuwa kwenye madaraka ya kuongoza huo mpira na hilo eneo walichukua take action. Mshabiki ataendelea kueneza.
Na msimu mzima ambao umemalizika tayari, ambao bado hujamalizika, tuko kileleni kabisa. Unaamini sasa umekuwa msimu bora kuliko ule uliopita au bado kuna changamoto nyingi kuliko ule msimu uliopita?
Kwenye pitch tulikuwa tunaenda kuwa na msimu bora mzunguko wa kwanza, kiasi kwamba mpaka kina Yanga wanapigwa mpaka na Tabora chuma tatu, anapigwa na Azam mfululizo. Yanga ilikuwa ni ngumu, hatujamuona muda mrefu sana Yanga kufungwa mechi mbili mfululizo. Wewe lini unakumbuka Yanga kupigwa mechi mbili mfululizo? Kama kasimama kwanza, kaanza kupata ushindi kwa tabu, goli moja moja kwa tabu, kaja kapigwa, kaoshwa, umeelewa? Hajakaa vizuri, kapigwa kwenye klabu bingwa na wale Al Hilal Omdurman ya Sudan ya Ibengele, si ndivyo? Mechi tatu mfululizo Yanga lini uliona hivyo? Ilikuwa ni msimu mzuri sana kwenye pitch pale, kwamba timu zimefanyaje, zimeimprove viwango vyao, lakini scenario zinazoendelea nje ya uwanja ndo zimeenda kuharibu hiyo sifa ya ushindani. Ndo hao wame step down, ambao mimi nilikuwa kilio changu. Nimefurahi, I'm so happy, grateful,
Kwa nini umefurahi?
kwa sababu walikuwa hawafai kuongoza, washachoka, wamefika hapa, timu zimekuwa kubwa, ligi imekuwa kubwa kuliko uwezo wao, lakini wamejitahidi. Walipotutoa mpaka kutufikisha ligi namba 4 wao, na hivyo walivyojiuzulu wametengeneza legacy.
Unaamini watakao kuja watakuwa juu ya timu au timu bado zitaendelea?
Hata hao wanaweza wakarudi baadaye kubounce back inaruhusiwa, kwa sababu wamefanyaje? Wamejiuzulu. Ndio uwajibikaji.
Unaamini kwa tiba ya mpira imepatikana?
Wakipatikana watu sahihi, na wasipokuwa sahihi nitasema. Kwa ni teams kubwa ambazo zinahitaji maboresho kidogo. Kwa Singida Black Stars benchi la ufundi na Azam benchi la ufundi na mentality ya kiushindi. Azam waongeze na nini? Mentality ya kiushindi ndani na nje ya uwanja.
Mentality yake.
Wanalalamika kila siku nje ya uwanja, na wao watumie mbinu ambazo walitumia mwaka wa 2010 na ngapi walivyobeba ubingwa.
2014
Watumie hizo mbinu. Walishindaje? Umeelewa eh? Walishindaje? Watumie hizo mbinu. Wachezaji wanao wakubwa, na kwa nini wanashindwa ku keep au big players wanawaruhusu waondoke? Wa keep alafu waongeze mipango hiyo ambao wanatamka wenzao wanayo. Tunataka ushindani ili ligi yako iendelee kubaki, kwa sababu tusiongelee tu Simba, Yanga, Azam, Singida, KMC nini, tuongelee pia kung'ang'ania ile nafasi ya 4 ambayo tunayo Afrika. Ile haihitaji Simba na Yanga pekee. Kama hivi Yanga na Simba saa hii robo finali haziwapigi chenga mpaka finali za kombe la shirikisho. Vipi Azam naye akifika robo, Black Stars akifika makundi, uone kwamba tunazidi kujicement pale juu, kwa sababu umeona Afrika Kusini Stellenbosch kafika hatua gani?
ya nusu finali.
Nusu. We good. Kamtoa
Bingwa mtetezi.
nani? You see? Ligi namba 1 Afrika. Lakini ukumbuke mwaka juzi Yanga pia 2023 Marumo alishuka daraja, lakini alifika hatua gani? Nusu finali. Mamelodi kafika finali. Mamelodi bingwa wa AFL. Hizo numbers ni kubwa sana. Orlando hao hapo nao wamefika nusu sijui. Kaizer huyo hapo Nabi anaenda kuboresha timu.
Ushindani hapa chini ni mkubwa, na usifikiri kwa investment ambao wamefanya Afrika Kusini, Kongo na mataifa mengine makubwa kwenye mpira, yaba yanafurahia kutuona Tanzania tuko nafasi ya 4. No way. Yaani wewe ukipangusa huku, wenzio wanapangusia huku, ili tu mikono ifike. So ili ku keep record, tuambizane ukweli, tunatakiwa tushirikiane kwa pamoja. Hata sisi tunaochambua na kuhabarisha habari tuwe na hizo standards. Ili uwe bora unahitaji kila kitu kibalance, kuefficiate michezo, miundombinu, uwekezaji, uwezo wa kuleta mchezaji wa bilioni 2-3. Sio tu Azizi ndo anaweza kuondoka inapofika thamani ya bilioni 2. Kaja kwetu chini ya milioni 700. Leo hii ameondoka kwa bilioni na, umeelewa? Na sisi pia tuweze, akinunuliwa mtu huko milioni 600 tumlete ndani kwa 1.5 B. Hivyo vitu vyote pia vinaangaliwa thamani, ili investors wale au wanaofanya TV rights au Azam na nini uweze kuwatetemesha kwamba ligi yangu saa hii ina thamani ya wachezaji wenye bilioni 400 ujumla yake, umeelewa? Yani nyota wale ukiwanunua wale thamani yao bilioni 400. Hivyo vitu vinahesabika. Ndio Uingereza wanapomwacha Uhispania hapo. Ndani ya miaka 13, yani 2011, si ndio? 11 12 mpaka leo 2024 25, mabingwa zaidi ya 6. Manchester City, Chelsea, Leicester City, Liverpool, Manchester United. Umeelewa vizuri? Sasa wewe huku Barca, Real, Barca, never. Sasa hiyo haiwezi kuwa bahati mbaya, soka haiwezi kuwa hivyo. Lazima uvalue. Umeelewa? Yes. Lini uliona wewe chupu chupu Sevilla kuwa bingwa wa ligi? Lakini hapa tunaona Arsenal zile chupu chupu, Spurs ile ya Leicester ile chupu chupu. Hizo ndo zinatakiwa hizo.
Katika muktadha huo unaiona wapi sasa katika ule uhalisia kabisa kwamba Simba na Yanga ambao wako klabu bingwa msimu ujao piga garagaza wako nusu fainali au robo fainali, katika uhalisia ambao unaupo na katika uhalisia ambao unaona kwa Azam na Singida Black Stars piga garagaza makundi au robo fainali
Iwapo wawekezaji watabaki kuwa na akili timamu, wanachama wataendelea kusapoti klabu zao nje na ndani ya uwanja, si ndio? Nusu fainali sasa hivi inatakiwa isiwe dili tena.
katika michuano ya klabu bingwa?
Kwani Orlando Kaizer hawa si level kina, si ndio kina Yanga hao? Yanga sikabeba, kampiga ujuzi mmoja wao wale, kabeba ubingwa kule kwao.
Kumfunga sio uwekezaji. Unajua kuna utofauti wa kumfunga na uwekezaji pia.
Umeona kauli yangu ya kwanza nilotamka, wawekezaji wakibaki walivyo wakaendelea kutumia. Unaona nilivyoanza, sikuanza mshabiki mimi. Mimi na akili timamu bro. Nimeanza na mwekezaji. Au akili yangu au wewe sio msikivu. Nadhani hapa mtazamaji wa Matole amenielewa. Wawekezaji wakibaki walivyo, maana yake mchezaji Yanga mwaka juzi alikuwa ananunua mpaka milioni 50 70. Leo hiyo wachezaji wamefika milioni 400 500 bro. Mzize ni bure yule. Leo hii thamani yake shilingi ngapi? Yes. Kwa tupande. Yaani mwakani wachezaji wataletwa hapa wa bilioni, wa milioni 800. Ndio tunatakiwa hicho. Ndio maana nasema wawekezaji wabaki walivyo, yani waendelee kupanda. Yaani kila kitu kipande. Hata wewe maswali yako unayouliza yapande mwakani, usiniulize maswali tena mepesi. Kwa sababu Justine Kessy wa mwaka juzi sio huyu. Yaani kila mtu apande, msitegee tu TFF na bodi. Au Yanga na Simba. No way. Kila mtu a improve. Umeelewa bro?
Nakuelewa.
Yaani mimi ukija kesho ukija, siongei hivi. Homework yangu silali. Kwa nini mimi nikue wewe usikue? Kila mtu akue na mashabiki wakue. Ndio maana mashabiki siku hizi ukiwadanganya wanajua. Zamani walikuwa wanatukana sana, sasa kiwango cha kutukana kimepungua kwa sababu wanayaona.